A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Faqad qala Allah subhanahu wa jalla, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatu hasana watujadilhum billati hiya ahsan. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, wageni wetu, Sheikh Najib Balala tuko naye hapa leo. Nina furaha kuwa nimeketi hapa nimemsikiza. Nimezoea kukuona kwenye runinga, leo nimekusikiza live live. Hiyo imekuwa ni sawa kabisa leo. Kwa baraka hizi za Sheikh Abdillahi Nassir tumekupata hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuzidishia na sisi pia atatuzidishia. Mimi mambo yangu yatakuwa mafupi sana, nitashughulika sana na Sheikh Abdillahi Nassir kama mwanachuoni, maana sisi watu wa huku bara tulimjua sana kwa hilo, ingawa hayo ya Lancaster House pia tunayajua kwa sababu sisi wasomi tuwasome, lakini kama mwanachuoni alhamdulillahi rabbil alamin, Sheikh Abdillahi Nassir tumeona kazi yake, na sana nitashughulika namna alivyoweza kutuingia katika akili zetu na nyoyo zetu mpaka tukawa kama tulivyo leo. Nataka kuwakumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi Waislamu, kina Hassan Kariuki, kina Najib Balala, kina Abdul Latif, kina Yusuf, kina Sheikh Ali, sote kwa pamoja Mwenyezi Mungu anatuambia nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mumetolewa katika jamii ya wanadamu wote, mumetolewa, mumekuja kufanya kazi moja tu. Ipi? Kuamrisha mema na kukataza maovu. Lakini kazi yenyewe Mwenyezi Mungu akatuonesha namna ya kuifanya. Akatuambia nini? Ud'u ila sabili rabbik, iteni katika njia ya Mola muumba wenu, siye aliyewaumba nyinyi Waislamu tu, aliyewaumba wote wanadamu katika dunia hii, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu mwenyewe akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa uwe rehma kwa walimwengu wote. Mimi nataraji nikitumia hivi itakuwa kuna echo. Kweli au kweli jamani? Naona hivi mnanipata mkiwa huko? Mnanipata? Wajua, kwa bahati nzuri mimi ni mwalimu na ninazoea sana nikiona audience najua namna ya kuifikia. Kama nikiwa hivi nasikia echo, watu pengine watakuwa wanisikia. Shukrani. Inshallah, wacha niendelee kwamba sisi kama alivyotuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa rehma kwa walimwengu, na ndiyo kazi yetu tuliyopewa sisi, ndio tukaitwa umma bora. Si majina yetu bora, ndugu yangu, si kwamba twaswali ndio ubora wetu. Swala ni ya kukutia huo ubora huo. Inna salati tanha anil fahshai wal munkar. We huswali ndio uwe bora. Unaswali uondolewe madhambi, uondolewe tabia mbaya, uondolewe kasoro kasoro.
Kisha ukishakuwa mzuri ndio uingie katika ud'u ila sabili rabbika bil hikma, na hii ndio Sheikh Abdillahi Nassir anaingia hapo. Ita katika njia ya Mola wako bil hikma. Mzee wetu huyu Mungu amrahamu alikuwa na hikma ya hali ya juu. Hikma kutia kila kitu mahala pake, si kuropokwa ropokwa tu. Maneno kama jambo ni zuri analitia mahala pake katika uzuri, kama jambo ni baya analitia katika mahala pake penye ubaya, ili aweze kufahamika. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Ya pili, walmauidhatun hasana, na mawaidha yaliyo mema, kuzungumza na watu kwa njia nzuri. Shekhe Mungu amrahamu alimtunukia ufasaha wa hali ya juu. Hata neno moja dogo akikueleza kwa maneno mafupi unalielewa na nilaingia katika akili yako. Kwa nini? Walmauidhatun hasana, alikuwa akizungumza kwa maneno mazuri. Na haikutosha tu hiyo, watujadilhum billati hiya ahsan, na unajadiliana na watu kwa mambo yaliyo mazuri. Yepi hayo? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani bora kwa maneno, nani bora kwa mazungumzo kuliko yule? Maneno mazuri ni yapi? Daa ila Allah, anaita kwa Mwenyezi Mungu. Daa ila Allah, anaita kwa Mwenyezi Mungu kwa mauidhatun hasana. Kisha akafanya nini? Akasema wakala innani minal muslimin. Hilo analoita watu kwalo, yeye mwenyewe akawa anaifanya. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonya katika Qur'an, hasa sisi tunaosimama huku kwenye hizi mimbara zetu? Anatuonya nini? Anatuambia kaifa, namna gani ataamuruna nasa bilbirri, nyinyi mwawafundisha watu, mwawaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, kisha mumesahau nafsi zenu. Mwambia watu toeni zaka, we utoi. Swalini, uswali. Swalatul lail, we swalatul lail haumo. Sheikh Abdillahi Nassir alikuwa kwa maneno na kwa vitendo, na vitendo vyake vimeelezwa hapa, sitaki kuvirudia. Kwa hivyo, kwa sababu nimepewa dakika 10 peke yake na naona ndio hilo tunaelekea ukingoni. Ndugu zangu, kama tunasema kweli tunampenda Sheikh Abdillahi Nassir, Mungu amrahamu, basi kibarua kiko ketu. Kibarua kipi? Sisi tuna ujumbe ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia katika Qur'an, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna rasul alaikum shahida. Nyinyi khaira umma, Mwenyezi Mungu amewajalia ummatan wasata, umma wa kati na kati na kati na kati, si ile ya la ilaha ulai wala ilaha ulai, sio hiyo. Umma ulio katika siratal mustaqim. Kwa nini? Watu wengine wakituangalia si kwa maneno yetu, wakituona kwa tabia zetu, kwa mienendo yetu, kama alivyokuwa Sheikh wetu kila mara akituambia kuweni na tabia nzuri, kwa sababu hata Mtume alichokuja kutimiliza katika dunia hii ni tabia nzuri. Hiyo ndio alikuja kutimiza hapa. Kwa hivyo na sisi tuwe ni watu wa kuzingatia tabia nzuri kwa maneno na kwa tabia zetu na kwa mienendo yetu. Kwa kumalizia, tujikumbushe dua ya Imam Ali bin Hussein Zainul Abidin, Makarim al-Akhlaq. Maneno haya mara nyingi Sheikh Ali sana sana hapo tukija kuswali Ijumaa hapa anafuatilia hiyo sana, anatueleza hii Zainul Abidin katika Makarim al-Akhlaq anasema nini? Wasadidni Li an uaridha man ghashani binushi wa ajzia man hajarani bilbirri wa uthiba man haramani bilbadli wa ukafia man katwaani bisilat wa ukhalifa man ightabani ila husni dhikr wa an ashkura alhasana wa ughdhiya ani sayyi'a. Alafu anaendelea wahalini bihilyati salihin, kuendelea mpaka mwisho, maneno marefu. Dua tamu hii ndugu yangu. Huyu ni Imam Zainul Abidin, alimshuhudia babake akiuawa, akashuhudia watoto wakinyimwa maji, akashuhudia wake kina mama wakichomewa hema, na akashuhudia kwa kufungwa minyororo, akapelekwa katika inaitwa nini sijui hii kasri ya Yazid bin Muawiya, anawekwa amefungwa nyororo hivi, kisha anainua mikono yake anaomba. Nikuulize wewe unayenisikiza, kama hujaingia katika hiyo bado hujakuwa katika tabia nzuri ndugu yangu. Wasadidni li an uaridha man ghashani binusi, na unifanye ya Allah, nijalie mimi anayenishauri kwa ubaya, mimi la nimshauri kwa wema. Anayeninyima mimi la mubadhir, nimpe kwa wingi. Wa man katwaani, anayejitenga na mimi, mimi nifanye nini? Ni muunge. Anayenisengenya mimi nifanye nini? Nimseme kwa wema na niwashukuru wanadamu wema wote nikipewa, mimi ni mwenye kushukuru. Ndugu zangu, hizo ndio tabia ambazo wewe uliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hiyo ndio tabia tunafaa kuwa nayo. Tukiwa na hiyo, huu ulimwengu tunaweza tukaubadilisha kama alivyotuambia Sheikh, tutaweza kuwa na athari. Tusiwe sisi ndio number one katika mambo yasiyokuwa mazuri, tutakuwa hatumtendei wema Sheikh wetu. Wema wake, sadakatul jaria yake, mafunzo aliyotufunza haya yawe ni mafunzo ya kuleta uhusiano mzuri, sio tu kati ya Waislamu, bali uhusiano mzuri kwa wanadamu wote, ila kafati linnas. Nimalizie kwa maneno ya chairman wetu Riruta Muslim Community Abdulaziz Juma, wakati kulipokuwa na changamoto nyingi, ndio tumejua Thakalain. Sisi tulikuwa hatujui Thakalain, tulikuwa tunajua hasbuna kitab Allah, lakini tukaja tukafunzwa kwamba kuna Thakalain, taraktu fikum Thakalain kitab Allahi wa itrati ahla bait. Tulipojua hii ahla bait, tukaanza kuonekana tuko tofauti tofauti. Sasa ndio balaa zikazuka, ikawa sasa tuambiwa nyinyi mwatukana, nyinyi mwasema hivi. Sasa tukawa hata sisi tukaingia katika ile sehemu Mwenyezi Mungu anasema mata nasrullah, maana ndio tumeanza kujua mambo haya, mambo yamekuwa mazito. Sasa tutakimbilia wapi? Tukakimbilia kwa shekhe wetu. Ndio hivi vitabu vikaanza kuingia, Shia na Swahaba, Shia na Qur'an, ikatupatia nguvu kubwa. Tukawa sasa hata tunaweza tukasimama hapa katika hizi mimbar, ukiulizwa maswali unayajibu kwa sababu uko na Shia na Qur'an, Shia na Swahaba iko hapo, reference iko hapo. Sasa chairman wetu akakwenda kutuambia nini? Kila mara waliokuwa wakitupiga, wakitutukana, yani mambo mengi sana tumetendewa kwa sababu ya kufuata mambo haya, lakini akawa anatuambia abadan, hatuwezi kuwa sawa na hao wanaotupiga. Akikusalimia, tulikuwa ukisalimia mtu salamu alaikum, nasikia mtu anasema tu Shia wewe. Sasa chairman wetu akituambia, akikwambia hivyo ongeza tena salamu alaikum, weka kwa nguvu ndio ijulikane kwamba wewe wamtakia amani. Salamu alaikum si mimi I mean peace to you, hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufuata nyayo za shekhe wetu, na Mola amrehemu, amweke mahala pema peponi. Walihadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.